Ya kuhakikisha biashara ya saluni haishiwi fedha ni mwendelezo wa mada zetu za ujasiriamali zinazotolewa na Tan Business Channel. Moja kati ya changamoto zinazomkabili mmiliki wa biashara ya saluni hivi sasa ni biashara kuishiwa fedha. Kuishiwa fedha sio jambo zuri katika biashara ya saluni, na kama hilo jambo haliwezi kudhibitiwa, basi kuna uwezekano wa biashara ya saluni kufilisika kabisa. Kuna njia nyingi za kufuata kuhakikisha biashara ya saluni haishiwi fedha. Kwenye video hii nitaeleza njia 7 za mmiliki wa saluni kufuata ili asije kukumbana na changamoto ya kuishiwa fedha. Na kuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Sasa hebu tuangalie mfumo mzuri wa utunzaji wa fedha. Hatua ya kwanza kuzuia biashara ya saluni kuishiwa fedha ni kuweka mfumo mzuri wa utunzaji wa fedha za biashara ya saluni. Mfumo mzuri wa utunzaji wa fedha huhusisha utengenezaji wa mpango wa mtiririko wa fedha wa biashara ya saluni. Mtiririko wa fedha ni mchanganuo wa fedha za mapato na fedha za matumizi ya biashara ya saluni. Sababu kubwa ya kutengeneza mpango wa mtiririko wa fedha ni kuweka nidhamu ya utunzaji wa mapato na matumizi ya kifedha, kuhakikisha biashara ya saluni haishiwi fedha. Kutengeneza mpango wa mtiririko wa fedha ni lazima uende pamoja na kutekeleza huo mpango kikamilifu. Ni vizuri kwa mmiliki wa saluni kuweka mkakati unaofanikisha matumizi mazuri ya fedha kama ilivyopangwa kwenye mpango wa mtiririko wa fedha. Sasa kuna njia 7 za kufuata kuhakikisha biashara ya saluni haishiwi fedha. 1. Kuhamisha pesa kwenye akaunti ya benki. Hii njia inahusu kuhamisha pesa kutoka kwenye akaunti ya benki isiyolipa riba na kupeleka kwenye akaunti inayolipa riba. Baada ya muda, hiyo pesa inarudishwa tena kwenye akaunti ya matumizi ikiwa imeongezeka kutokana na riba iliyopatikana. Namba 2 ni kudhibiti matumizi yasiyohusika na biashara. Hii njia inahusu kudhibiti matumizi yasiyohusika na uzalishaji moja kwa moja. Matumizi kama vile kodi ya pango, matangazo, mishahara ya vibarua na kadhalika yanapaswa kudhibitiwa. Namba 3 ni matumizi ya vifaa na mashine za saluni. Vifaa na mashine za saluni vitumike kutoa huduma za saluni. Kama havitumiki hivyo, basi ni bora kuviuza. 4 ni malimbikizo ya madeni ya wateja. Hakikisha kuwa wateja wote wanalipa madeni yao kama ilivyokuwa kwenye makubaliano. Usiruhusu malimbikizo ya madeni ya wateja. 5. Ongeza muda wa kulipa madeni unayodaiwa. Jaribu kuongea na wale wanaokudai ili wakuongeze muda wa kulipa madeni yao. 6. Udhibiti wa matumizi yako binafsi. Jaribu kuwa na nidhamu ya matumizi yako binafsi. Kuchukua pesa nyingi bila mipango kwa ajili ya matumizi binafsi kunaweza kuleta upungufu wa pesa katika biashara yako ya saluni. 7. Fuatilia faida ya biashara ya saluni. Ni muhimu kuhakikisha kuwa kila huduma ya saluni inachangia upatikanaji wa faida. Kila wakati huo unafuatilia mauzo ya kila bidhaa na huduma ya saluni. Kama gharama za bidhaa zinapanda, uwe mwepesi kupandisha bei ya bidhaa au huduma ya saluni. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kuhakikisha saluni haishiwi fedha. Hebu tueleze jinsi unavyosimamia biashara yako ya saluni kuhakikisha haishiwi fedha.
Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazoendelea kutolewa kila siku. Asante na karibu tena.